Kwaje hapo kwa safi kabisa, tunakwambia bana, hii ni Shampuz Show na kama kawaida kila siku tuko street kuhakikisha kwamba tunakuletea mastori kibao, story ambao bana zinakuinspire na pia story ambazo zinatuinspire pia hapa sisi ndani. Na niko round round napiga story, nakutana na wanangu, by the way wanapiga story, nataka nijue by the way wanafanya nini Malindi, ni kitu gani wanaangalia, za kuwa ni location za kushoot ama ni issue gani ambao wanaangalia. Acha tuanze na brother yangu hapa. Inakuwaje bro?
Poa sana, mambo?
Upo poa?
Kabisa kabisa.
Na kuona unafanya nini Malindi, unaangalia location za kushoot ama unaangalia nini, ni content gani inakuja?
Unajua lazima watu wajitume. Tuko hapa tunajaribu kufanya show na kakangu hapa. Project kubwa inaitwa Tao Mbao Mbao. Ilianzia Nairobi, tunataka tuilete Malindi na tumeshikana na festival mbili saa hizi. Kuna festival ya Nairobi hii ya theater na kuna ingine pia ya Kampala. Nataka tuone vile itafika hapa Malindi, Kilifi, itembee kabisa.
Wow, amazing. Sasa niongee yeye, nadhani ndio mhusika kamili.
Yeah.
Inakuwaje bro?
Ah, niko salama kabisa, sina maneno.
Waitwa nani? Waitwa nani?
Naitwa Brian Irungu. Yeah.
Okay, nasikia kuna Tao Mbao Mbao. Labda ukisikia Tao Mbao Mbao unafikiria labda unafikiria tu ni ile labda makonda mara mingi ndio wao wanasema hizo.
Yes.
Labda hebu tuelezee labda Tao Mbao Mbao ndo nini?
Okay, Tao Mbao Mbao ni project ambayo tumeunda matatu life size hiyo, the size ya matatu ya kawaida, but tumeunda kutumia mbao za pallets. Hizi pallets ambao huwa zinakuja kazi zimebeba mizigo. Yeah. So ni project ambayo imehusisha ni community, ni kitu yenye tumekuwa tukiunda na watu. Ni project yenye imekuwa ikinvolve community. Tukajenga hiyo matatu kama parts unajua ambazo unaweza kuzishikanisha na kuunda the whole matatu. So hiyo Tao Mbao Mbao yenyewe ukisikia hata hiyo nini Tao Mbao Mbao ni maana yake ni ya mbao, na pia ukisikia Tao Mbao Mbao hiyo maana ya matatu unajua. Yes, yeah, sasa ndio hiyo. Sasa ya last year ilikuwa imealikwa kwenye Kenya International Theatre Festival pale Nairobi. Mwaka huu pia imealikwa pia nini kwa hiyo Kenya International Theatre Festival, na pia imealikwa Kampala kwa Kampala International Theatre Festival. Alafu pia December tutakuja hapa nini Kilifi. Yes, hapa Beneath the Baobabs. Pia tutakuwa kwa hiyo festival ya hapo.
Oh, nice. Napenda sana. Labda umesema ni hii December hii. Hii December ndio itakuwa inakuja Kilifi.
Hiyo ndio itakuwa inakuja Kilifi. Yes, na pia tukitaka pia tutaileta pia hapa Malindi pia. Maanake unajua kazi ya matatu ni kutembea. So the idea is hiyo matatu tunaitumia kama stage ambapo unaweza kutumia kuimba, unaweza kutumia kufanya performance hapo ndani, na pia tuna showcase pia short films. So the idea ni unajua tusitegemee tu theater ambayo tu tuko nazo. What if we create other theater nini stages na tutembeze, unajua? Tulete hata hapa kwa soko isimame hapa, tuwe na performances hapo, unajua. So that's the whole idea ya hiyo Tao Mbao Mbao.
Nadhani that's a very creative idea, a very unique idea kwamba pia ionyeshe pia creatives kwamba usitegemee tu theater tu.
Yes.
Yeah, you can use other platforms pia kufanya na kakuja hapa ukashowcase na ukapiga nini yako. So ili wasee kuja labda in case labda kuja kushikana na nyinyi ama kuja kuwa join ama kujua zaidi ama kufanya labda kazi na nyinyi. Wasee wanaweza wa reach vipi? Mtu anaweza taka kuingia vipi, anaingiaje?
Okay. Mwanzo unaweza kunifollow kwa Instagram Brian_Irungu, ama pia ufollow Maabara Atelier. No, maanake kwa sababu tunataka pia watu wa kuvolunteer. Juu matatu pia kumove, unajua pia ni inahitaji pia resources and everything else. So we are always very open juu tunaamini na collaborations, unajua. Kwamba unasema mimi nataka kufanya kitu fulani kwa hiyo matatu. We are always very open. Yes, so kitu reach iko sawa kabisa. Ama niwapatie pia namba yangu?
Ya, tupe, nadhani tupe.
Okay, namba yangu ni 0724 852508. Yes.
I guess wasee wanaweza kureach na wakakufikia, si ndio?
Yes, watanifikia.
Najua wewe ndio ulileta hii, ulimwambia bana hii idea tuipige pia huku. Why ukasema bana tukuje tuipige pia Kilifi?
Unajua kwa kusema ukweli, tunataka hii mambo ya theater na art ikuwe inaweza inspire watu huku, sababu huku unajua inajulikana kama tourist destination, lakini sisi tunajaribu kuongeza ndani ya hiyo pia tuone tunaweza shikanisha hadi hiyo mambo ya tourism na tushikanishe na art na culture pia, sababu pia tumeshikana nao wazee wa Madika na tunafanya nao Mekatilili Festival, alafu tunaweza shikanishaje hizi generations zenye zinakuwa pamoja na wazee, sababu wazee unajua ni wale custodians wa culture na heritage, ndio sasa wanaweza pitisha the same to the upcoming. So tunakuwa na hizi intergenerational learning and exchange, na pia wanafundishana, sababu unajua Kuna kitu tunaamini hizi collaboration unaweza learn so much from each other, ikuwe wewe ni mzee, ikuwe ni vijana, alafu at the same time jaribu kuaddress some of these issues zenye zinaendelea. Kama Kilifi kuna mambo ya wazee kuuawa, kama saizi kuna peace walk inaendelea, Mekatilili Mashujaa Peace Walk inaendelea saizi, itaisha tarehe 19 mwezi huu pale Kilifi, na kutakuwa na festival kubwa ambayo kutakuwa na maonyesho ya kitamaduni, muziki ya kitamaduni, na tunaomba vijana wote, wakazi wote wa Kilifi na Malindi wafike pale Beneath the Baobabs tarehe 20 kuanzia saa 11 jioni.
Kiingilio?
Kiingilio ni bure.
Oh, so ni bure, hakuna kusema hey bana ni 200.
Siku ya mashujaa, unajua ni siku ya mashujaa. Najaribu kuonyesha sababu Mekatilili alikuwa shujaa na bado ni shujaa mpaka saizi watu wanamtambua. So tajaribu kuleta watu pamoja wa celebrate mashujaa in style. Vijana wote, wazee wote wakuja pale, wasanii wote wakuja pale, wamealikwa.
Okay, napenda sana na by the way mimi nataka nikupe maua ama niwape maua you team ya Maabara. Nadhani ile time mmekuja mkabadilisha industry hapa Coast. Tuseme hapa mwanzo Kilifi, Malindi, mambo na theater. Tukikumbuka theater ambayo tulikuwa tuko nayo, nakumbuka ilikuwa haipo. Hakukuwa kuna vitu zinafanyika, hakukuwa na vitu ambavyo mnakuja stories za storytelling na mmekuja navyo na tunaona kuna vitu vingi vinakuja. Jamaa mmekuja mmegundua talents kibao sana. So mimi nataka niwape maua yangu.
Asante sana Shampuz.
Kabla uko uhai, si mkienda msema ah jamaa walikuanga. So mimi nawapa maua na mapema.
Asante sana Shampuz. Pia tunakupa maua yako sababu pia wewe umekuwa mstari wa mbele. Tumekutana naye saa hizi hapo ukasema tupige ki interview. Unaona? Sasa wewe ni mtu uko open, pia tunakupa maua yako.
Amazing sana. Nadhani ni tumejua, lakini kama in case unataka kujua zaidi tuko na number. We can use your number. I'll place your number pia.
Yeah.
Wasiweza kufikia pia.
So pia mnaweza, kuna ujumbe zaidi mnaweza angalia kwa page ya Maabara kwa Instagram na YouTube pia iko. Namba ya simu ni hiyo Brian amepeana, na pia kuna till number tutaweka pale kama kuna tunataka mchango wote. Unajua nitaomba omba, ukiwa na mbao unarusha pale, ukiwa na 50 unarusha pale, sababu hii project nataka itembee vizuri na tunahitaji usaidizi wa kila mtu ndio tuweze kuendelea.
We will place the till number pia hapo and the number and then na pia social media zenu pia wasee wanaweza angalia. Maybe kuna kitu ya kuongezea kumalizia.
Ni kushukuru mwanzo kwa hii nafasi ya hii interview, unajua. Si kila wakati ama kila time unaweza kupata such a chance, unajua. So nashukuru. Na pia I'm looking forward to doing more projects. Juu tunataka pia tufanye projects nyingi zaidi juu huwa tunafanya workshops. So tunataka pia hizo workshops pia tuzilete pia hapa, unajua. Ndio theater endelee kukua, unajua. So hashtag tunasema kwamba twende theater na hashtag pia twende Kampala na Tao Mbao Mbao.
Hashtag twende theater, hashtag twende Kampala na hashtag
Tao Mbao Mbao. Yeah. Yes.
Yeah, no, hiyo. Ona huyu.